Yaani maana yake kutaka kuwa sheria ya uchaguzi bila kurekebisha katiba ni sawasawa na kutaka kwenda mbinguni kwa bajaji. Yaani huo ndo mfano sahihi. Kutaka kubadilisha sheria za uchaguzi bila katiba ni kujaribu kufanya mchakato wa kwenda mbinguni kwa bajaji, ambao mtu yoyote anayefahamu matumizi ya bajaji atacheka, kwa sababu atajua hakuna namna utakaweza kwenda mbinguni kwa bajaji. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu, taifa hili ni letu wote, hata kama tunakosea. Unajua sisi watu ambao ni wanaharakati, kuna wakati fulani mtu ukitusikia tunavyozungumza tunakwaza, najua, lakini lazima nikukwaze ili kikae kichwani, kwa sababu kuna wakati nisipokuambia kwa namna hiyo hakikai. Lakini forget about my personality, ifikirie Tanzania, ifikirie Tanganyika, ifikirie Zanzibar. Jua kwamba zoezi la uchaguzi ndio zoezi muhimu linalotupa watu wanaokwenda kufanya maamuzi kwa niaba yetu kwa miaka 5. Kuingia na uchaguzi kwa kutumia sheria hii ni sawasawa na mtu anakwambia ingia kwenye mbio za riadha, amekufunga mikono nyuma, amekufunga miguu na kitambaa usoni, alafu anakwambia kimbia, utakimbia? Kwa hiyo maana yake hizi sheria zimeuvuruga uchaguzi kabla haujaanza. Zikipita jinsi zilivyo ni kuvuruga zoezi la uchaguzi kabla halijaanza. Sisi kama raia wema tunaamini serikali inaweza ikafanya jambo hili. Sio jambo la ushabiki, sio jambo la vyama, sio jambo la dini, ni jambo la mustakabali wa taifa letu. Serikali itafakari, ione, turudi pale tulipoishia, tukwamulie mchakato pale ulipokwamia, na mwaka huu tufanye zoezi la kupigia kura katiba. Baada ya hapo tutafanya tu uchaguzi. Mtu yoyote, kila mtu ana haki ya kutoa maoni, na haya ni maoni yetu, na lazima tuwe accommodative hata kwa hoja na worries za wenzetu, lakini mwisho wa siku tuzungumze kama taifa moja.